Akiwa katika kikao cha pamoja na mkuu wa wilaya ya Kaskazini B na kamati ya ulinzi na usalama katika kikao cha kusikiliza maoni ya wakazi hao kuhusu azma ya serikali ya kutaka kuwekeza mradi wa gesi na mafuta katika ukanda wa Bumbwini na maeneo jirani. Wamesema kitendo cha serikali kutaka kuwahamisha katika kijiji hicho kimewafanya kuwa na wasiwasi mkubwa kutokana na hali zao kuwa chini kiuchumi na kuiomba serikali kutafuta njia mbadala ili kuinusuru kijiji hicho ambacho pia kina makaburi ambayo ndugu na jamaa zao wamezikwa.
Leo ukishapewa hizo nyumba tatu, kwa hiyo nyewe ndio mshamaliza. Je, wale wenzetu sisi tutakuja kuwaweka wapi?
Watoto wetu au wajukuu wetu hawana pesa za kununua viwanja. Tunataka kukimbilia huku huku, maanake tunazo nafasi. Sasa je, huko tutakopelekwa utakuwepo uwezo huo wa kupata manafasi, kupata vitu, tukifika kule tupate na hivyo vitu, tupate kujihami.
Serikali imesema hili eneo ni la mafuta na gesi, lakini hapa na kijiji. Kwani hichi kijiji kama kitazingiwa hivi kitakuwa kimetengwa kwa eneo hili kijiji tu kimetengwa, kimewekwa mbali, kisha huku wengine kulipobakia hakuna kijiji, kukaendelea hizo shughuli za kuwekeza. Hili tulifikirie pia, kama kutakuwa kuna mbadala basi iliwezekana.
Diwani wa wadi ya Bumbwini Amesimai Daima amewaomba viongozi husika kusimamia vyema zoezi hilo kwa kuhakikisha linafanywa kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa ili haki za wakazi hao ziweze kupatikana.
Simamie haki za watu wa Dundua na zende kwa utaratibu wa kuridhika watu wa Dundua ili hilo zoezi lifanyike.
Mkuu wa wilaya ya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amesema lengo la serikali kwenda kusikiliza maoni ya wakazi hao kabla ya kuanza kwa mradi ni kuepusha mgogoro kati ya wananchi na serikali ili kwenda sambamba na misingi ya utawala bora katika swala zima la ushirikishaji wa wananchi katika miradi mbalimbali inayotaka kuianzisha katika maeneo husika.
Ambalo nataka kulifanya hili si mwekezaji, yaani ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Inawezekana pengine serikali kwenye kuwekeza mafuta na gesi wao sasa baada ya kulipata eneo, kwa hiyo wakafanya maamuzi labda kama ya mwekezaji, lakini hili fidia na mambo mengine haya yote atasimamiwa na serikali, sio mwekezaji. Kwa maana hata na sisi viongozi wa serikali tunasema kipaumbele kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata haki zao, kwa sababu ni agizo la serikali na serikali ipo tayari kufidia kwenye maeneo haya, kwa sababu ni mpango wa serikali.
Amewatoa hofu wakazi hao wa kijiji cha Dundua na kusema mradi wa gesi na mafuta ni mradi wa serikali na si wa mtu binafsi, hivyo kila mkazi wa kijiji hicho atapata haki zake kabla ya mradi kuanza shughuli zake. Kutoka wilaya ya Kaskazini B, mimi ni Fatma Bakari.